Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwa
Nishukuru pia madaktari wetu. Mimi binafsi katika wale ambao wako katika tunasema kategori ya wagonjwa toka mwanzo na ripoti Mwalimu Selemani unajua, na mume wangu alikujia pasa akakwambia mke wangu nakuletea, lakini ni mgonjwa sana. Lakini alhamdulillah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu na mume wangu anawasalimia sana. Nimekwenda salama, nimerudi salama. Nawashukuru sana madokta wetu. Sijui Dokta Ibrahim alinipiga sindano gani mpaka leo sijaumwa. Pamoja na Dokta Warda alinipa dawa, alhamdulillah. Kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu nilikuwa mguu wangu mbovu sana. Alikuja siku ya mwisho ambayo tunakwenda Arafa akanichoma sindano 4, lakini juzi nimempa salamu namwambia asante sana, mpaka leo bado najisikia mzima. Naomba nitoe ushauri kwa mambo mawili tu. Jambo la kwanza, tumeona tulipotoka Muzdalifa kuelekea Mina, ile bendera ilikuwa inakwenda mbio sana. Kuna wengine watu wazima wa nchi zetu, kuna wanawake ambao tunajielewa, hospitali yetu ni ndogo, lakini mazingira yenyewe na kile ni kilima. Kwa hivyo yule anayeshika bendera aangalie siku nyingine ile hali yale wanaofuata. Kwa kweli ilikuwa mtihani. Bendera unaiona iko mbali sana, wanakwenda mbio mpaka kakaangu alisema inabidi uombe maji. Lakini la pili, taarifa. Mimi nimefurahi sana kwa kweli, hamna baya mliotutendea. Lakini kuna jambo wenyewe nimelitolea taarifa hapa nikasema ala, ndio ilivyokuwa. Kuna watu tulikuwa tunalalamika pale penye vikosta, tumeingizwa kati mshazo yale mabasi makubwa na raha, tunaambiwa hafla tunaingia katika vikosta. Kwa kweli ilikuwa mtihani, lakini tumekwenda salama, tumefanya ziara salama, tumerudi salama. Siku nyingine likitokezea kama hivi, tunaomba sana taarifa mtakaporudi au kabla hatujaenda. Tuna semina zetu, tunashukuru, mnatuita, mnatuelekeza, tuambieni jamani, imetokezea hili kwa sababu hii. Ile inakuwa rahisi sana, binadamu sie tunaelewa na tunasahau. Lakini jengine sio kwa umuhimu. Mwalimu Hamisi, nishukuru mkeo sana, sikutarajia mkeo mtu wa dini, mtu wa imani, yule tuliokwenda naye. Tumefika kule, mimi ibada nyingine nilikuwa nashindwa kufanya, lakini alikuwa mara nyingi anakuja ananishika mkono, mama twende, anakuja chumbani kwako, naona tulikuwa tunalala chumba kimoja. Twende, alinipeleka Rauza, hali ya Rauza, hali yangu ulijua. Mpaka ilifika time alinishikia kigari, akaniambia nataka uende ukaone makaburi. Lakini namshukuru sana pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu na Nashukuru wewe, lakini nashukuru na taasisi yangu, lakini na kubwa nashukuru sana taasisi, wanawake wote mlituweka kitu hichi kimoja. Hakuna aliyekuwa anajisikia mimi tajiri, mimi na klasi hii, mimi maskini, mimi mnyonge. Wallahi tumekwenda kule sote tulikuwa kitu kimoja, tumesaidiana, tumependana na tunaendelea kupendana. Asanteni sana, tunashukuru sana. Naendelea kusema Mwenyezi Mungu atawalipa heri kwa yale yote mliyotutendea. Asanteni sana, nashukuru.
Takbir. Takbir. Sasa hii zaidi na shauri, kwa ushauri wangu mimi nafikiri daktari wetu Dr. Ibrahim na Dr. Warda wakakaa kitako wajitathmini kisayansi, kwa maana ya kwamba ukiangalia zile athari za kiafya ya mazingira ya Madina na mazingira ya Maka, kwa sababu huku tulipoanzia Maka kwenda mpaka kule katika hija yenyewe ni wapi, Arafa na kwingineko, ile contamination na nini, kwa hiyo yani athari za kiafya kwa mahujaji inakuwa kubwa zaidi. Sasa nilikuwa na hofu kwamba ni vyema wakafanya tathmini ya kidaktari ya wao mabadiliko, kwamba isijekatokezea kwamba watu washamaliza ibada ya hija wanataka kwenda nini Madina, wanakuwa mizigo, wanabidi wote wabururwe. Kwa hivyo nataka hiyo muifanye tathmini ya zaidi kisayansi, iko baina ya madaktari wetu wale waitathmini kabla ya kwa sababu tuliona wenzetu walikuwa ni vijana wengine, lakini ilibidi ile siku ya kufanya hija ya kufanya yani tawafu ifadha ile inabidi waburuzwe, na wengi sana wakati tunarudi katika ndege ni mashahidi, ilikuwa mahujaji almost kama 90% mpaka wenzetu wale walikuwa ni wagonjwa. Sasa ukienda zako mgonjwa alafu ndio kule Madina nafikiri unakuugua inakuwa nafikiri hiyo mfanye tathmini ya hii na tathmini. Nukta nyingine ambayo nilikuwa nataka kuongeza kidogo mbali pale tulipofika wenzangu walishachangia ni kwamba hata sisi upande wa ukachila bali nyinyi, maana timu yenu mwenyekiti alisema maneno, lakini mimi naona yale ambayo mlitueleza kabla ya kuondoka nyinyi mliyatekeleza kwa asilimia zaidi ya 1000 kule tulikokwenda, kama nilivyosema wenzetu hao, zaidi ya asilimia 1000, yani mliongeza zaidi nyote kuanzia juu mpaka chini, wale ambao tulikuwa nao kina Sheikh Masudi kule, wengine ni siri tulikuwa tuna wenyewe kule chini. Lakini ziada hapo, ili nimalizie kama wenzangu wengine waweze kusema, ni kwamba na sisi upande wa mahujaji wanaume mligawa task force za CDC kule ndani kulikokuweko, hizi zilituokoa sana pale tulipokuwa sisi wengine wapenzi wa timu za mpira, wanaambia oh, hamkuja mpirani hapa walikuwa wanatuambia hivyo, wanatuweka sawa, lakini na mengine ya ziada, kwa vile hasa wengine walikuwa washahidi, kwa hivyo walikuwa wanatusaidia kwa kweli. Kwa hivyo na wao vile vile ni tuwashukuru sana, walisaidia sana katika sisi ambao tulikwenda kule wape moja kwa moja kutunyoosha hata katika yale mambo ambayo si ya hija yenyewe, si na shida na hiki na shida na hiki. Kwa hivyo walitusaidia sana kutupeleka katika hilo. Otherwise alichosema dada yangu Biwaridi pale, kile ni muhimili, kwa sababu sisi wengine taaluma zetu ni management ya utawala. Kwa hivyo kile kilirahisisha, ndio mpaka unasema ile hija ilikwenda vizuri kwa ile approach ya kisayansi mliokuwa mkitumia. Kila ninapotokezea swali kikao mnatuambia, inatokezea tatizo lolote kikao mnatuambia, ile approach ile ni big up, nendeni nayo ile ile, ni nzuri sana, ambayo ina kwa sababu inakuwa mko katika mapambano kwa sisi wacheza mpira, mtu kaumia, kwa hivyo unaweza kumtoa mchezaji ndani kwamba akae golini, lakini ushindi upatikane. Kwa hivyo approach ile endelee nayo. Ilikuwa ni yangu mimi ni hayo, tusitachukua muda mwingi. Mengine Mwalimu Hamisi, mimi na wewe kuna mazungumzo ya siri, tutakaa mimi na wewe tutaongea kwa wakati wetu. Asante sana.
Wakati wa kuifuatilia ile Honda zinaendelea, ingawa bado wamerudi Maka juzi, nafikiri muda hawajapata, lakini waliniambia tayari wamewakabidhi watu wa kuifuatilia ile Honda. Takbir. Na kama ni taasisi nyingine, nafikiri wangeniambia tu hiyo ndio bahati mbaya na imeibiwa Honda hiyo, sisi hatuwezi haipo katika himaya yetu. Lakini alhamdulillah nimepata taasisi ambayo iko imara na pale pale ikanipa Honda nyingine ya kuweza kuendesha harakati zangu. Na kama unavyoniona hapa, mara nyingi na kijana huyu, bila ya Honda inakuwa mambo yetu haiendi, na sisi ndio pirika zetu hizi. Kwa hiyo DJ, tunakuomba tuwekee nashidi hiyo.
Umesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza. Umesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza.
Mumekwenda mumerudi kwa salama na amani, muzidi kujitahidi mushikilia ya dini. Mumekwenda mumerudi kwa salama na amani, muzidi kujitahidi mushikilia ya dini.
Muyashike amani, muepuke ya shetani.
Imani
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza. Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza.
imani zetu kuzidi kuwa, dhambi zetu mshafutiwa, werudi wetu nusura dua, na dua zetu kukubaliwa.
Sasa ni wenu wajibu kudumu katika kheri, musijikuti aibu, ibada zenu kwa shari. Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza. Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza.
Maarufu mumefikia Mtume nadhifu alipozaliwa, Maka maarufu mumefikia Mtume nadhifu alipozaliwa.
Na kubwa sharafu kuitembelea Madina tukufu alipojifia. Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza. Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake muweza.
Ni kubwa bahati ya Maka kuhiji, wengi hawapati kufika mji. Ni kubwa bahati ya Maka kuhiji, wengi hawapati kufika mji.
Ni hodari na zawadi, si juhudi si kipaji, kwenda Maka ya waduni, na sisi tunataraji.
Amani kwa mahaba nasi tusimame, aliposimama baba ya mitume kuzunguka Alkaaba na watu wengine, abudu ya Rabba nasi tuwafikishe
Jalia ndoto zisikome.
Amina tuitikie watu wanaoje Rabbi awakubalie ibada zao.
Amina tuitikie, tunawaombea, Rabbi awakubalie ibada za jamia.
Walisema hawakujie,
Amina tuitikie, tunawaombea, Rabbi
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Viongozi wa kusimamia
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia. Wachapa kazi twawaaminia. Taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Sheikh Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia. Sheikh Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati. Taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Sheikh Hamisa mimi Abdul Hamid, kwenye taasisi kama
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba. Umesharudi Maka twawapongeza, ushaitika kwake muweza. Umesharudi Maka twawapongeza, ushaitika kwake muweza.
Takbir. Takbir. Takbir.
Wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun al-hadirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami niungane na wenzangu wote waliotangulia kutoa shukurani na pongezi za dhati. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kuitengeneza taasisi hii ya Ikhlas ikawa ni mkombozi wa mahujaji, alhamdulillah. Lakini kipekee ni washukuru viongozi, nami kama walivyotangulia wenzangu, na sina haja ya kutaja sababu za kuwashukuru kwa sababu zimeshasemwa, ila mimi nataka shukurani zetu tuzipeleke mbele zaidi, kwamba haya yote wanayotufanyia watu wa Ikhlas, nachoamini mimi kwamba pia na wao wameweza baada ya kupewa mazingira ya kuweza kufanya hivi, bi maana wamewezeshwa. Nataka niseme kwamba hata ule mfumo wa safari ambazo tumesafiri mwaka huu ni mfumo maalum ambao serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeuandaa, kwamba tumetoka katika kiwanja cha ndege cha Zanzibar moja kwa moja tumetua Madina, wakati miaka mingine haikuwa hivyo. Wenzetu waliosafiri miaka ya nyuma walikuwa wanapata tabu sana kuunganisha safari zao. Kwa hivyo niseme taasisi yetu wametumia vyema fursa hii, lakini niseme pongezi pia zinastahiki kwa serikali yetu, na wametuahidi na sote tulikuwa mashahidi katika Masjid Jamia kule Mazini, kiongozi wa nchi hii, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyolielezea hili, na pia akatupa matumaini kwamba kuna juhudi nyingine za maksudi kabisa ambazo nazo zinafanyiwa kazi. Inategemewa kwamba watakaokwenda miaka ya mbele watapata nafuu zaidi, kwa sababu msaada wa serikali nao utakuwa umeingia zaidi kuliko ulivyo sasa. Kwa hivyo tuwapongeze serikali yetu kwa hili pia vile vile. Lakini vile vile niseme katika watu ambao wanastahiki kupongezwa, wengine wanaweza wakaona kama tunafanya maskhara, lakini hata mheshimiwa wetu hao wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha mioyo yetu sisi mahujaji. Kabla hatujaingia wanatupa ile hamasa, Lakini tulipoingia ndo tunaona leo tunarudi wanatupongeza, kwa kweli mnatupa moyo, lazima nanyi tukupeni maua yenu. Najitahidi bwana. La mwisho si kwa umuhimu, lakini la mwisho kwa kusema mie ili nirudishe utaratibu fuatwe, naiomba taasisi yetu iendelee kufungua milango. Sisi ni watu wa kaskazini kwa bahati nzuri, na niseme kama tuna wivu au cheo kidogo kuona kaskazini pengine mkoa mzima unawakilishwa si zaidi ya watu 4 au 5 ndani ya watu 95. Ninachoamini si kwamba kaskazini hakuna mahujaji, lakini hii taasisi inawezekana haijafika vile inavyostahili kufika katika ule mkoa. Sasa naiomba taasisi kupitia uongozi huu tuandae taratibu, na sisi wenyeji wa kule tutashirikiana nanyi, tutashirikiana na taasisi yetu kuhakikisha tunawafikisha kichochoro hadi kichochoro, ili kuwakuta watu ambao wana uwezo wa kutekeleza amali hii. Kuanzia mwaka huu tunaoandaa hija, basi tupate idadi nzuri kama tulivyoona mikoa mingine. Nadhani tunakubaliana hili kwamba hili, mimi uchunguzi wangu mdogo nimegundua hicho kitu kipo. Tuna idadi ndogo sana mahujaji kwa taasisi hii kutoka mkoa wa kaskazini. Kwa hivyo naomba twende kule tukafanye kazi, tukawahamasishe na wao tusiwanyime hii fursa ya kupata hizi baraka na neema za taasisi. Kwa hija wanakwenda hija wengi sana, lakini kupata haya yaliyosema mazuri na matamu yanayovutia wanayakosa kwa sababu wanasafiri na taasisi nyingine tofauti. Kwa hivyo baada ya hayo ni kariri shukurani za dhati, bila kufuta muda niseme asanteni sana na shukuru, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna kumalizia pengine Alhaji Sheikh Juma, karibu. Hadhara haitaona raha kama hujaongea hivi. Saidiana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nami hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwashukuru viongozi wetu waliokuwepo mbele yetu, pamoja na sisi mahujaji, pamoja na waalikwa ambao tupo hapa, kwa sababu shughuli bila watu haikamiliki na watu ndio shughuli. Ama baada ya hayo mengi yameshazungumzwa mazuri, hakuna mabaya kwa upande wa taasisi pamoja na sisi mahujaji ambao tumewajibika au tumewasika na tumeweza kwenda kufanya hija yetu kwa mwaka huu. Ama baada ya hayo, mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mengi yatakuwa narejea rejea, lakini labda na mimi maneno ya vijana nikazie kidogo. Sheikh Ali pale hakunilazimisha, lakini ameona kwamba na mimi niseme lolote kwenye hili. Kwanza mimi nashukuru kwamba hii taasisi yetu ya Ikhlas kwamba iko madhubuti. Kuna taasisi nyingi tu mbali hizi za kidini, kuna mbali mbali, lakini taasisi yetu ya Ikhlas iko vizuri kwa sababu viongozi wetu vile vile ni wazuri. Kila mmoja ana sifa yake. Mwalimu Suleiman hapa mtaani anamuita Mwalimu Sule, hata vijana wanamfahamu yuko anasimamia manake. Na Sheikh Hamisi tunaye ustazi wetu madhubuti vile vile. Kama tunavyoona Mwalimu Hamisi ni mtu rahimu, yani wale tofauti kidogo na Mwalimu Sule. Mwalimu Sule kidogo yeye mkali zaidi, lakini Mwalimu Hamisi anakufahamisha kidogo kidogo. Lakini kila mmoja ana sifa zake na hatuna budi kuzitaja, na kila mmoja ana umuhimu wake katika maeneo. Hata sisi maofisini kule kuna wengine wako na udhaifu, kuna mwingine sio dhaifu, lakini ana kila mtu na njia zake. Pengine kuna eneo fulani unatakiwa mtumie mtu fulani kutokana na nafasi yake na wakati huu. Mimi nijaribu kutoa zile sifa zao ambazo mnazijua mimi, kwa sababu niko nao pia karibu. Kwa hiyo tunashukuru sana, wametuongoza vizuri katika utekelezaji. Kwa kweli mimi binafsi mimi mwenyewe kwamba ni mfano, kwa sababu mtu anatoa mfano kwa ile ambalo analijua au amelisikia. Mimi Kwa kweli ilikuwa ni miongoni mwa hujaji na tumekamilisha, lakini hata hivyo mwanzo nilikuwa nasuasua, nilikuwa natia nia, lakini ile nia haikuwa madhubuti kiasi hicho, lakini baadaye waliniwezesha na ile nia ikawa nzuri na nikaweza kufanikisha. Alhamdulillah, nashukuru. Na vile vile natia nia kwamba kuleta watu wengine badala yangu mie kama utaratibu wetu ulivyo. Alafu jambo jingine hapo, kwa sababu najitolea mfano mimi mwenyewe kwa sababu ninayajua, ni kwamba kuna suala ambalo taasisi yetu inalo la kutoa mafunzo tena awali. Mimi kwa kweli kutokana na shughuli nilizokuwa nazo nilikuwa kidogo mtoro mtoro kwenye kuhudhuria mafunzo, lakini ilipokaribia ule wakati nikaanza kujuta, nasema kwa nini sikuwahi kuhudhuria mafunzo? Lakini walimu wakanitia moyo, wakaniambia hapana shida, hakuna, tutakuwa pamoja. Na kweli baada ya kufika kule, tangu kuondoka kwake mpaka kufika, kwa hiyo tumeweza kutekeleza kwa maelekezo ambayo tuko nao, kwanza siku ya mwanzo kuondoka hapa hadi kurudi. Alafu jingine labda naomba kuchangia vile vile kwenye taasisi yetu ni kwamba kuna rai zimetoka hapa, hata tuko kule tulikuwa tunazisikia, ni kwamba ni vyema badala ya kuanzia Madina wengine wakaanza Maka, tukaanza Maka kama taasisi nyingine zilivyo. Kuna hujaji mmoja hapa mahali pale akatoa huyo rai kwamba ni vyema madokta wakaangalia taratibu zao za kidaktari zikoje, lakini na mimi kwa ushauri wangu kuanza Madina ni aula au ni bora zaidi, kwa sababu pia inasaidia wakati mtu akisha kufanya hija yake. Kama tunavyoona mahujaji, mmoja aliposikia tu anatajwa tuondoka mwanzo, kwa sababu anaanza kujiuliza sijui mimi na mie. Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu baada ya kumaliza ile hija anataka arudi katika yale makazi yake yalivyo, manake yalivyo. Kwa hiyo ni vyema kwamba tukaanzia kule kule Madina, alafu tukaja tukamalizia. Huo ni ushauri wangu binafsi. Alafu jingine kwa sisi mahujaji, hebu tujitahidini sana kwamba hii taasisi iliwepo na tuonyeshe mapenzi katika hii taasisi, ni kwamba tufanye iwepo, tulete mahujaji. Tulete mahujaji, tuwe na nia madhubuti ya kuwashajisha watu wa kueleza iko vipi taasisi yetu, ili waweze kuelewa na kuja kujiunga na taasisi yetu. Ama baada ya hayo nisichukue muda mrefu kwa sababu ndio kwenda. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, meza kubwa inasema inatosha, na tunarejesha meza kubwa kwa ajili ya yale tuliyoyazungumza, zile rai zetu, mapendekezo yetu, changamoto zetu zipate majibu. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sorry.
Alhaj Hemed ambaye kaondoka, yeye katoa pongezi zake juu ya taasisi, tunazipokea pongezi hizo, na akaahidi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala kwa yule ambaye alionana naye na akaonana akamshajihisha vizuri na akaahidi inshallah atamraghibisha zaidi ili atuletee watu. Kwa hivyo tumelipokea na tunampongeza, tunashukuru. Lakini Alhaji Kombo naye vile vile tunapokea pongezi zake juu ya taasisi na tunawaombea nyote inshallah wale ambao umetia nia kwamba wanataka kurudi tena, Allah awape taufiki walifikie lengo lao inshallah. Lakini mtu wa tatu Sheikh Salum Mkweche Alhaj, naye vile vile atoa pongezi kwa taasisi, tumepokea pongezi, tunashukuru na yale zile rai ambazo kaweza kutoa. Kwa hivyo inshallah tutazifanyia kazi. Ukhti Zuleha Hajati huyu na yeye kaeleza na akatoa pongezi juu ya taasisi, tumepokea pongezi na inshallah tutafanyia kazi. Na mama yetu hapa ambaye ni kiongozi tulimteua kwa upande wa wanawake, Hajat Waride, tumepokea ushauri wake kuhusiana na bendera ile. Inshallah bendera mwakani inshallah tutamteua mtu mwingine mkamata bendera inshallah. Bendera ili iende vizuri inshallah. Kwa hivyo tumepokea muongozo huo, inshallah tutaufanyia kazi. Lakini kuhusiana na jambo ambalo alilieleza, kwa kweli kuhusiana na vikosta vile, kwa kweli nalo tumelipokea, lakini unajua ukihumiwa wakati mwingine unasahau, kuna mambo wakati mwingine yanakutoka. Kwa hivyo hili mtusamehe inshallah. Lakini kama kawaida yetu sie huwa kila jambo ambalo tunalipenda kulitolea maelekezo. Kwa hivyo hili tulighafilika, sio kwamba tumefanya makusudi. Inshallah tumepokea. Baada ya kusema hayo, inshallah namkabidhi katibu naye aendelee na bana Alhaji hujaji wetu mzee Kondo hapa na bwana Muhammad Musawadi Alhaji naye, na mwisho Alhaji Sheikh Juma, kutokana na ile rai yake ya kuanzia Madina inshallah. Maana malengo safari hii tuanze, lakini kutokana taasisi ya Ikhlas ni taasisi ambayo sikivu. Kwa hivyo tumelipokea na limeamuliwa sasa hivi kwamba tutaanza Madina kama kawaida inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti wa taasisi ya Ikhlas Sheikh Suleiman Mohamed Kongo, madaktari wetu, viongozi wetu, mahujaji. Kwanza kabisa nami nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumshukuru sana Mola wetu mtukufu kwa kutuwafikisha kutukutanisha tena baada ya hija kwa mara ya kwanza tena katika makao yetu makuu. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha hapa, basi akatukutanishe katika viwanja vya pepo ya Firdaus tukiwa na wapenzi wetu wote biidhnillahi azza wa jalla. Na hilo natumai ndiyo lengo letu sote, na ndiyo lengo la hija yetu, na ndiyo lengo la maisha yetu yote. Kwa hiyo tunamwomba Allah kama alivyotuwafikisha katika lengo letu hili, basi atuwafikishe katika lengo letu kuu hili la maisha biidhnillahi azza wa jalla. Leo ni siku ya tathmini ya hija yetu ambayo tumeifanya, na tathmini alhamdulillah, natumai tumeifanya kwa kiasi kikubwa na tumepokea alhamdulillah, kama alivyoeleza hapa mwenyekiti kwamba tumepokea shukrani zote ambazo umetupatia, lakini nasi pia vile vile tuna wajibu wa kukushukuruni nyote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu kila mmoja ana mchango wake kwa ikhlas. Kwa hiyo tunakushukuruni sana sana kwa kutuunga mkono. Tunatumai kwamba tutaendelea kuungana mkono kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii, ikiwa sisi au wale wenzetu tunaowapenda biidhnillahi azza wa jalla. Na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, addalu ala alkhairi kafa'ili, ukimjulisha mtu kheri basi na wewe unakuwa kama umeifanya kheri ile. Ukimwelekeza mtu bwana nenda, basi na wewe unahesabika kwamba umekwenda. Kila anachokifanya na wewe unakipata bila ya yeye kupunguziwa chochote katika malipo yake. Kwa hiyo tujitahidi katika hili, ili hata kama hukwenda basi awepo mtu aende, ili nawe upate malipo ya ile hija biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo shukrani tumezipokea na tunamwomba Allah azza wa jalla atuwafikishe zaidi na zaidi katika kuwahudumia wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na atupe nguvu zaidi ya kutoa huduma zilizo nzuri zaidi biidhnillahi azza wa jalla. Hatutaweza kumtaja mmoja mmoja, lakini tunasema kwamba kama alivyotangulia mwenyekiti, tumepokea shukrani na inshallah tutazifanyia kazi. Lakini pia vile vile tumshukuru ndugu yetu Sheikh Masudi naye kwa jitihada zake. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kwetu sisi na nafikiri na kwenu pia katika kutusaidia na kutuwafikisha inshallah katika kheri. Inshallah Sheikh wetu anaingia, Sheikh Hamis Abdul Hamid, na yeye atapata fursa inshallah japo ya kutumalizia kwa neno fupi na kutuombea dua inshallah. Maombi ya kujikita kaskazini inshallah tutajitahidi. Nafikiri tayari mmeshapanga na mwenyekiti hapa, inshallah kazi itaanzia huko mara hii inshallah. Na kuhusiana na lile suala la mabasi, na kama ambavyo alivyoeleza mwenyekiti hapa kwamba ilikuwa tumeghafilika, maana mghafala ulitukuta siku ile na kurudi tena hatukupata kukutana kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumejitahidi ili ile ziara ifanyike tu, maana yale mabasi tuliyoyatarajia yali cancel muda ule ule wakati tupo chini. Kwa hiyo imebidi sana tutafute usafiri wote ili ziara iweze kufanyika. Sasa madha baada alhajj, nini kinachofuatia baada ya hija? Nafikiri tumeanza kupata hapa kutoka kwa watu wetu wa wanashiti kwamba kama tulivyoelezana, tujitahidi zaidi kuzitunza na kuzihifadhi hija zetu. Tuzitunze hija zetu na tuzihifadhi, kwa maana kama ambavyo tumekwenda kukamilisha nguzo ya tano ya Uislamu, basi tujitahidi kwamba kila lililoamrishwa, kila ambalo Uislamu umetutaka, basi tulitekeleze kadri tunavyoweza, na kila ambalo limekatazwa basi tujiweke nalo mbali kadri tunavyoweza. Huu ndio Uislamu. Kusema hivi ni rahisi, lakini utekelezaji. Kwa hiyo tujitathmini, tumerudi tuwe ni watu wengine tofauti na tulivyoondoka. Hiyo ndiyo natija ya hija, na dalili yake inaonekana. Dalili ya kukubaliwa kwa hija inaonekana katika mwenendo na maisha ya mtu. Ikiwa umerudia vile vile, basi tia walaki katika hija yako. Lakini ikiwa umerudi vizuri zaidi, basi wewe unatarajiwa kwamba hija yako itakuwa ni mabrur, na ndivyo ambavyo tunavyotarajia kwetu sote. Jingine la kumalizia ni kwamba kama tunavyozungumzia ni kwamba kumalizika kwa hija ndiyo kuanza kwa hija nyingine. Mwezi 12 kule Maka kulikuwa na mkutano wa kupewa utaratibu wa hija ya mwaka 2026, maana 1447. Kulikuwa na mkutano na tumewakilishwa na wenzetu katika kuhudhuria mkutano huo, ambapo katika utaratibu huo tuliopewa, nafikiri tulianza kuelezana kule kwamba ikifikia tarehe 21 Disemba, tarehe 21 Disemba, taasisi zote zinatakiwa ziwe zimeshafunga mikataba na zimeshalipia mahema na zimesha kodi hoteli tayari. Kwa maana hiyo ni tarehe 21 Disemba, na taasisi haiwezi kufanya haya bila ya kuwezeshwa na mahujaji.
Sawa? Kwa hiyo hii inatupa msukumo kwamba kila ambaye ameweka azma na wale ambao tunaowashajiisha kuja, basi wajitahidi wajiandikishe mapema, lakini pia na malipo wayafanye mapema kadri iwezekanavyo, kwa sababu hiyo ndiyo itakayotuwezesha kupata sehemu nzuri katika maeneo yale ya Mina. Sehemu tuliyopata mwaka huu ni tofauti na tuliyopata mwaka jana, kwa sababu malipo tulijitahidi kwamba yaende mapema na tulikuwa tunapigiana kelele mara kwa mara hapa. Kwa natumai kidogo pale Mina ilikuwa afadhali kwamba vyoo vilikuwa vingi, ingawa walikuweko na wa magharibi pale tunachanganyika nao, lakini ilikuwa afadhali kwamba ukihitaji ile huduma unaipata kwa muda mfupi, tofauti na mwaka jana ilikuwa vyoo ni vichache sana. Kwa hiyo kila ambaye ameazimia basi ajitahidi inshallah kufanya malipo mapema. Usiseme kwamba mpaka kikamilike. Hiyo hiyo ndogo ulionayo itangulize, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atapokufungulia. Unaipata ile dua ya malaika, Allahumma ati munfiqan khalafa. Kila kukipambazuka malaika hawa huomba dua, ewe Mola mpe mtoaji mbadala wa kile alichokitoa. Allahumma wa ati mumsikan talafa, ewe Mola mpe mzuiaji maharibiko. Ndio maana unakutia pengine mtu apata maafa mbalimbali katika mali yake kwa sababu amezuia, hatoi. Toa, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbadala biidhnillah. Kwa hiyo inshallah, baada ya kusema hayo inshallah, labda sasa tumkaribishe, kwa kuwa muda wa dhana umeshafika, tumkaribishe shekhe wetu naye ili apate fursa ya kuzungumza machache. Twende katika nashidi tumalizie kwa dua inshallah. Sheikh Hamis, tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Nitoe udhuru kwanza, ninayo taarifa toka ya juzi kwamba leo saa 3 watu wanakutana hapa, lakini wewe unapanga na Allah naye anapanga. Nimeamka shamba, aghlabu mwisho wa wiki wenda nikawatazama wazee kule. Kuamka kukawa na maziko, ikabidi mwenzangu nimpeleke huko mazikoni, mie nirudi nyumbani. Kwa hivyo yeye anaendeleza, itakuwa na mimi nimeshahudhuria. Kurudi nyumbani kuna watu kibao wanasubiri. Yote hayo sitochukua muda mrefu. Nikaenda nikamwona bi mkubwa, nikampigia simu shekhe, mnamaliza saa ngapi? Kanambia atafika dhuhuri. Kaambia basi inshallah nitawahi. Nimekata njia za mkato kama ninazozijua mimi, ndo nimefika saa hizi. Allah akaniwafikisha hiyo. Kwanza niwapongeze kwa mwaka huu kwenda tukarudi salama. Tumekwenda salama na tumerudi salama. Bila shaka tathmini sikuikuta, lakini naona hakuna ugumu nikilinganisha na mwaka jana. Bila shaka mwaka huu yalikuwa mazuri zaidi, hasa vile tulikuwa tukiperua katika mtandao tukaona mnavyojimwaga, naona hiyo. Kwa hivyo tuwapongeze Al-Ikhlas, na kweli jina limekwenda ndipo Al-Ikhlas. Al-Ikhlas manake ni kuwa na moyo mkunjufu na mtakasifu, na ndio maana ikaitwa suratu Al-Ikhlas. Nisiseme sana, tumerudi salama na tumerudi salama, na kama alivyosema shekhe, kuhiji ni jambo jingine, na kuitunza hija ni jambo la pili. Kuhiji ama tushakwenda fanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaahidi, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummuhu. Na akasema pia sitopata malipo ya kumlipa alhajju mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna au duna aljanna. Hayo yote mmesemewa katika kikao hichi naamini. Sasa iliyobaki ni taufika. Allah aturehemu. Tusijigambe sana kwamba tushahiji sio watu wa peponi moja kwa moja. La. Nini anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? La yadkhulu aljannata ahadukum bi'amalihi. Maana alhadith, la yadkhulu aljannata ahadukum bi'amalihi. Masahaba wakashangaa, tunaamka alfajiri tunakwenda tunafanya, lakini Mtume mbona anatuvunja moyo? Kwa maana hatoingia mmoja wenu peponi kwa vitendo vyake, kwa maana peke yake. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe unavyojitahidi kufanya amali zako na wewe hutoingia kwa vitendo vyako? Qala hata ana illa ba'da rahmatullah. Kwa hivyo tuombe rehma za Mwenyezi Mungu azikubali hija zetu iwe ni sababu ya kuingia peponi. Hilo ndo la kuliomba. Baada ya rehma za Allah na vitendo vyetu vikiunganika, ndivyo vitakavyotuingiza peponi. Lakini tusitegemee sana amali peke yake. Mwenyezi Mungu atatupa rehma inshallah, na atatukubalia amali zetu, na itakuwa sababu ya kuingia peponi. Sijakukatanisha naye, nikasema shekhe, mbona mwisho kafungia vibaya, nimekwenda hija pia sijapata pepo. Nasema tutegemee rehma za Allah, ndivyo alivyosema Mtume, ziunganike na vitendo vyetu, hivyo ndivyo vitakupeleka peponi. Sisemi mengi kwa sababu nadhani inaadhiniwa. Yote aliyosema na yawafiki, japo sikuyasikia, najua hapa kusema baya hapa, na michango mliotoa ya kuendeleza taasisi yetu tutaipokea, na mimi ni mmoja katika waanzilishi wa taasisi, ila na makazi mengi sana, ndio maana wakati mwingine sipatikani. Kwa haya machache tutie Fatiha ili tutazame mengine. Al-Fatiha. Na kabla ya dua kuna taarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taarifa ya kwanza inshallah, tuna peana tangazo la umra inshallah, kama tulivyosema Disemba itakuwa Disemba, na taban tutakuwa na siku 10 kuanzia tarehe 20 mpaka matarajio mpaka tarehe 30 tutakuwa tuna kwenye kurudi. Kwa hivyo tayari kuna watu washaanza kujisajili, kwa hivyo tunaomba wale waliokuwa tayari tufanye hayo malipo mapema ili tutengeneze mambo yetu vizuri. Lakini la pili, usajili tayari umeanza rasmi. Kwa hivyo inshallah, kama tulivyopeana taarifa hapa, tufanye hima washajihisha watu wetu wajisajili mapema na waanze kufanya hayo malipo. Kama tulivyosikia Disemba hapa tarehe 21 tayari tunatakiwa tuanze kufanya malipo ya mambo mbalimbali huko Saudia. Kwa hivyo inshallah hima hilo inshallah tuwape taarifa watu wetu, kwa sababu watu weshazoea mpaka wasubiri mwisho. Kwa hivyo utaratibu kama tulivyosema wa hija umebadilika. Sasa hivi mambo yote yanatakiwa mapema. Na bei ya umra kama tulivyosema dola 1800, hija dola 6500, hija 6500. Kama tulivyosema Sheikh Hemedi, yule mtu ambaye alimjia pale hoteli, wao wanachukua dola 6900 na wengine 7000.
lakini wanaweka watu tofauti. Kwa hivyo hilo inshallah tulipokee. Baada ya kusema hayo, inshallah kuna kijana wetu anashidi, anamalizia nashidi ili tupate kuomba dua, tupate kwenda kupata ile sadaka yetu ambayo tumeiandaa. Yuko pale kwa Shamte pale, utamkuta pale.
Hivi wote kila mtu na cha kwake. Cha kwako hichi. Naona sema.
Shukuruni Manani, Mola aliyetuweza kwa salama na amani, ibada kutekeleza, makamu umeyabaini, mengi na umejifunza, muombeni Rahmani, mema kuyaendeleza. Wakati twawapongeza mahujaji wetu wema, tayari mshatimiza nguzo ya Kiislamu. Wakati twawapongeza mahujaji wetu wema, tayari mshatimiza nguzo ya Kiislamu. Hawakubali muweza kwenye watu wema, na njia kuwaongoza iliyo nyofu daima. Shukuruni Manani, Mola aliyetuweza kwa salama na amani, ibada kutekeleza, makamu ya baini, mengi na umejifunza, muombeni Rahmani, mema kuyaendeleza. Salama usalimini, mumekwenda mumerudi, kumshukuru Manani kwa hilo hakuna budi. Tunachokuambieni kwa sasa mujitahidi, baadaye mchungeni, musije kuifisidi. Tunachokuambieni kwa sasa mujitahidi, baadaye mchungeni, musije kuifisidi. Maana wengi wenda mara ila wanaporejea vitendo vyao mashaka sivyo walivyotarajiwa. Shukuruni Manani, Mola aliyemuweza kwa salama na amani, ibada kutekeleza, makamu ya baini, mengi na umejifunza, muombeni Rahmani, mema kuyaendeleza. Allah awahifadhi daima na daima, adumishe duani, muwe mahujaji wema. Ijebe na ikikidhi hufuta yote ya nyuma, Rabbi washakukabidhi, wapokele kwa wema. Kwani yao lengo lao wako wapate salama, sikubali hija zao wawe safi Maulana. Tunawashukuru Al-Ikhlasi, tunaye kwa nuru kuungana nasi. Tunawashukuru Al-Ikhlasi, tunaye kwa nuru kuungana nasi. Tunajua zipo taasisi, tunawashukuru Al-Ikhlasi, tunaye kwa nuru kuungana nasi. Tumeichagua Al-Ikhlasi, tunawashukuru Al-Ikhlasi, tunaye kwa nuru kuungana nasi. Mlipomurua msafiri nasi, tunawashukuru Al-Ikhlasi, tunaye kwa nuru kuungana nasi. Tunawapokea bila wasiwasi, Washukuru Al-Ikhlasi, mung'ae kwa nuru, kuungana nasi tumesharejea na Ikhlasi kwa salama na amani. Twashukuru wahisani kwa mnavyojitolea kwa mapenzi na imani, Ikhlasi kuchangia. Alhaji Kai Bashir, shukran shukran. Alhaji Thabit lahu sifaina shukran. Alhaji Khalid Ali, shukran shukran. Shukrani wahisani, shukran shukran. Shutuku kazi yote muda hadharani, wetu muwe mabalozi, twomba pokeni. Mola aliyemweza kwa salama na amani, ibada kutekeleza makamune ya baini mengi kuyajifunza na imani, mema kuyaendeleza.
Jazakallah khair. Tunamalizia na dua. Nasaha zimetolewa na Sheikh Hamis Gharib kama katibu. Tathmini ya jumla imefanywa, iliyobaki ni tathmini ya sisi wenyewe, mtu mmoja mmoja, kama maalhaji na maalhajat. Vitendo vyetu ni muhimu ili kutunza hija zetu. Usio unaondoka hapa unaanza kuwa miongoni mwa maarifa ya msharoha ya kutoki, hija yako itakuwa ina mashaka. Punguze tena hayo mambo.
Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ahadin minna shaqiyyan wa mahruma. Allahumma anta yassir kulla asir, yassir lana umurana. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura. Sa'yana sa'yan mashkura. Wa sa'yana sa'yan mashkura. Wa dhanbana dhanban maghfura. Wa dhanbana dhanban maghfura. Wa dhanbana dhanban maghfura. Wa tijaratan lan tabura birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kulla khairin ma sa'alaka min abdika rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min kulli sharri ma sta'adhaka min abdika rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa anta al-musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama fil badani wal baladi wal hal. Allahumma ij'alna jam'ana jam'an mahura. Allahumma ij'alna innaka antas sami'u du'a. Ya man yara wa la yura irhamna ala ma tara. Ya man yara wa la yura irhamna ala ma tara. Ya man yara wa la yura irhamna ala ma tara. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwenyekiti, katibu, dokta au madaktari wetu, Alhaji Mabeto na wengineo, maalhaji tuliorudi juzi na waliotangulia, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumefika mwisho wa jambo chetu kwa hapa, kwa hatua hii. Iliyobaki wanaume tushushe msikitini tukaswali huko kwa Alhaji Msule kule. Akina mama mnabaki hapa kwa ajili ya swala, tukimaliza na sisi tunafuatia chini kule, si wageni, nadhani tunalifahamu hilo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumemaliza tathmini yetu katika taasisi yetu ya Al-Ikhlas, taasisi ambayo yenye uweledi, ipo makao makuu yake yapo Unguja.
Kwarara, njia nne tu pale. Ukishakufika ukiuliza tu taasisi ya Al-Ikhlas yenye kusafirisha mahujaji utafahamishwa. Kwarara njia nne, ukifika tu ukiuliza inshallah. Tathmini imefanyika, watu wametoa maoni yao, Allah kawawezesha, kila mtu kaona maoni yalivyotoka. Ndo wadau kama unavyowaona, mwenezi wetu huyo anatoka na wadau wengine wanatoka. Mwenezi kahamasika na hii taasisi, aliwahi kwenda kwenye hija, kwa hivyo utamu umemkolea, ameona asiiache taasisi mpaka leo. We imagine mtu kama mwenezi anaona utamu wa taasisi na zile huduma zake mpaka leo ajenda hija. Alienda hija mara ya kwanza, kaona utamu, leo kaja kwenye hamasa kama hizi kwenye tathmini. Kwa hivyo alhamdulillah, taasisi inafanya vizuri katika suala la kuwajali mahujaji, kuwaenzi mahujaji. Kuna hujaji mmoja kama hivyo alieleza kwenye tathmini ndani, fuatilia utatizama, utamsikia anasema yeye alikuwa anaumwa, lakini baada ya kuumwa, jinsi daktari alivyomshughulikia na akampiga shindano ya kuhusiana na matibabu alivyofanya, alipata shindano nzuri, daktari kampa shindano, kampiga shindano, basi anakwambia tangu alipopiga hiyo shindano, alipokuwa huko hija, tangu huko hija, imagine mpaka hii leo, anakwambia yale maradhi mpaka leo hajaumwa. Imagine taasisi jinsi inavyotafuta madaktari ambao walikuwa na uweledi, wanaojua kazi zao. Kwa hivyo ninachosema hapa, mimi sitaki kuzungumza sana. Hii taasisi inatakiwa ipeleke mahujaji. Kwa hivyo shime shime na kuombeni mahujaji watarajiwa, muanze taratibu mapema. Ikifika Disemba kila kitu kiwe kishakamilika, kama alivyosema viongozi, safari hii mwisho Disemba kila kitu kiwe kishakamilika. Na alafu huruma alokuwa nayo hata kidogo kidogo unapeleka kidogo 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 kidogo, taratibu zimalizwe mapema. Na taasisi hii ina mafunzo ya hija, inafundisha, sio kwamba wewe wanakupeleka ishafika siku kama taasisi nyingine wanavyofanya, ishafika siku twendeni twendeni. Kuna semina, kuna mafundisho ya vitendo, unafundishwa kama kwamba umeshakwenda hija, jinsi unavyofundishwa. Unakwenda hija, kila kitu unakuwa ushakielewa, bado kuufanya vitendo tu. Kwa hivyo hii taasisi inatakiwa iletwe mahujaji waje hapa kwa ajili ya kujiandikisha, na kwa taarifa kwamba fomu tayari ishapatikana, na watu wanaotaka kwenda umra vile vile wanasafirisha. Ufanye taratibu, ikifika wakati wa umra uwe ushamaliza kila kitu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini, mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi Utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.